Wanahabari oye! Mheshimiwa Rais anasema, kwanza anasema naomba muendelee kuhimizana kuhusu umuhimu wa taarifa na kazi zenu kwa umma. Nairudia tena hiyo sentensi ya kwanza. Naomba muendelee kuhimizana kuhusu umuhimu wa taarifa na kazi zenu kwa umma. Anaendelea, anasema yale ambayo ni mazuri au yasiyoridhisha lazima kuwe na namna ya kutoa taarifa kwa umma. Sentensi ya pili. Nairudia tena. Anasema Mheshimiwa Rais, yale ambayo ni mazuri au hata yasiyoridhisha ni muhimu ni lazima kuwe na namna ya kutoa taarifa kwa umma. Sentensi ya pili hiyo. Mheshimiwa Rais anaendelea, anasema wasiache ninyi maafisa habari na mawasiliano, wasiache mpaka wananchi wanalalamika na kudai kuelezwa lililopo ndiyo taarifa inatolewa. Nairudia tena hiyo sentensi ya tatu, si ndio jamani? Mheshimiwa Rais anasema wasiache ninyi wasemaji wetu mpaka wananchi wanalalamika na kudai kuelezwa lililopo ndiyo taarifa inatolewa. Mheshimiwa anamalizia kwa kusema vinginevyo nawatakia mkutano mwema na kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana kwa nafasi hii. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa kuheshimu kikao chetu, na hii inaonyesha kweli ninyi watu wa habari ni watu wa kimkakati. Asanteni sana, Mungu awajalie.
Naitwa Innocent Mungi, ni mkuu wa kitengo cha habari ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Nimehudhuria kikao hiki, nimehudhuria karibu vikao vyote nafikiri tangu kuanzishwa kwa TAGCO. Kwa kweli mkutano huu umekuwa na faraja kubwa. Viongozi wamezungumza, wanaelewa umuhimu wa kada hii na wametuhakikishia ushirikiano wa hali ya juu. Lakini la msingi ambalo limetufurahisha sana ni pale ambapo tumepokea salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenzi, kwa kutukumbuka na kutupa maelekezo nini tufanye. Tumezipokea salamu zile kama ambavyo viongozi wetu wamezungumza. Kwa niaba yetu wamemweleza kwamba tutakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale yote ambayo ametueleza. Maafisa mawasiliano, maafisa habari na maafisa wanaozungumzia taasisi zao ni kada nyeti sana kwa serikali, kwani sisi ndio wenye wajibu wa kuizungumzia serikali, mafanikio yake, lakini kutolea ufafanuzi miradi mbalimbali inayofanyika ili kuwawezesha wananchi kuweza kupata taarifa sahihi za kufanya maamuzi ya kuweza kusupport au kuunga mkono ile miradi, na vile vile kuweza kutoa ushauri kwa serikali kupitia sisi katika kule tunakofanya elimu kwa umma ili kuwezesha shughuli za serikali ziweze kufahamika kwa wananchi, lakini vile vile na viongozi wetu waweze kufahamu wananchi wanasema nini.
Kwa majina naitwa Raya Hamdani Hamisi, natokea Zanzibar katika mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, nikiwa kama ni afisa habari mwandamizi katika taasisi yangu. Kwa kweli tumefurahi sana kupata mwaliko katika mkutano huu wa maafisa habari na tumefurahi kushirikiana na wenzetu maafisa habari kutoka Tanzania bara, na hii sio mara yetu ya kwanza. Kwa kweli tumekuwa tunapata mialiko mara kwa mara wanapofanya mikutano yao. Tunajifunza mengi katika mikutano hii, na kwa kuwa sote tunatoka katika tasnia moja, kwa hiyo majukumu, changamoto na utekelezaji wa kazi ni zile ambazo ziko Tanzania bara na Tanzania visiwani ziko sawa. Na kwa kweli tumefarijika sana katika mkutano huu wa leo na kuwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari na kupokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na tumefurahi sana kwa sababu Mheshimiwa Rais Mama Samia anatupa nguvu sana au anatupa big up maafisa habari, kwa sababu bila ya kuwa na afisa habari katika taasisi basi hautajulikana taasisi yako inafanya nini katika kuendeleza mbele Tanzania yetu ya viwanda ya uchumi wa kati. Lakini hata hivyo tutapokea salamu zake na kwenda kuzifanyia kazi.
Jina langu ni Ben Mwaipaja, ni msemaji wa Wizara ya Fedha na Mipango.
Tuko hapa jijini Mbeya kushiriki kikao muhimu kabisa, ni cha kazi cha maafisa habari wa serikali, kwa maana kwamba tunakuja kubadilishana mawazo, tunakuja kuzungumzia mikakati mbalimbali, namna gani tunaweza tukachukua mambo ambayo tunatekeleza katika maeneo yetu ya kazi, kwa maana yale ya kihabari, na namna gani tunaweza kuyafikisha kwa umma ili wananchi wapate haki yao ya kupata habari. Na kama mnavyofahamu, serikali inafanya vitu vingi sana, mambo mengi sana, na wananchi wana haki ya kujua. Kwa hiyo hapa tunakumbushana tu kwamba ni namna gani tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi zaidi, lakini pia tukiwajali hawa wananchi ambao ndo wanatulipa mishahara kwa ufupi. Kwa hiyo ni kikao muhimu na tunashukuru sana leo tumepata ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametutakia heri katika kikao hiki, lakini pia ametupa majukumu kwamba ni lazima tutoe habari kwa wananchi, wanatakiwa wafahamu mambo ambayo yanaendelea serikalini na tusitoe yale tu mafanikio, lakini kama kuna changamoto na zenyewe tuziseme, lakini tuangalie namna ya kuzisema hizo changamoto. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri ambao tumeupata na ametutia moyo kwamba yuko pamoja na sisi na tuunga mkono katika kazi zetu ambazo tunazifanya.
Kwa jina naitwa Dickson Msakazi, mimi ni afisa habari na mawasiliano kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Kwanza nimefarijika sana kusikia salamu zile zilizotumwa na Mheshimiwa Rais wakati tukiendelea na kikao kazi, wakati wa uzinduzi wa kikao kazi. Imetupa faraja kubwa sana sisi kama maafisa habari, na tumeweza kufahamu kwamba kiongozi mkuu wa nchi yuko pamoja na sisi na anatambua kazi tunayoifanya na anatambua umuhimu wa maafisa habari au maafisa mawasiliano serikalini. Lakini jambo la pili, ametusisitiza kufanya kazi kwa maana ya kutoa taarifa sahihi na kwa wakati. Kazi hii tutaifanya, tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutaifanya kazi hii kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa nguvu zetu zote. Tutahakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa kwa wakati na taarifa ambazo ni sahihi, zilizochakatwa kitaalamu na ambazo zitakuwa zimewekwa au zimepakiwa au zimetengenezwa au zimetolewa kwa kufata taratibu zote na kanuni za weledi kama inavyotaka.
Jina naitwa Maulid Yusuf Ali, ni afisa habari kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Kusema kweli nimefarajika sana kushiriki katika kikao kazi hichi cha maafisa habari, na si mara ya kwanza kushiriki katika kikao kama hichi. Tumekuwa tukishirikishwa mara nyingi, kama mara iliyopita nilishiriki kikao kazi kama hichi cha maafisa habari ambacho kilifanyika Tanga. Kwa hiyo nashukuru, tunajifunza mengi, tunapata uelewa, kubadilishana uzoefu, kujuana na baadhi ya maafisa habari mbalimbali. Lakini kupitia kikao kazi hichi na hotuba ya Mheshimiwa Waziri, kwa kweli imetupa fursa sisi kama maafisa habari kuweza kutekeleza kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Kwa kweli tuna changamoto nyingi katika utendaji wetu wa kazi. Ni imani yetu kwamba viongozi wetu wamezisikia na wataendelea kuzisikia na watazifanyia kazi. Changamoto kubwa labda niweze kuzisema, labda kwanza katika ushirikishwaji mkubwa katika maamuzi ya vikao vikuu vya mawizara yetu. Pia kuna changamoto ya vitendea kazi. Yaani bila ya vitendea kazi au ushirikishwaji katika vikao vikuu kama hivi hatuwezi kupata ufanisi katika kazi zetu. Tunapaswa kujua kila kinachofanyika katika wizara zetu ili tuweze kukitolea taarifa na jamii ikaelewa kila kitu nini wizara inafanya. Kwa hiyo mimi nashukuru kushiriki katika kikao kama hichi na imani kwamba nitajifunza mengi na nitaweza kuyafanyia kazi. Kuhusu salamu za pongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli nimefurahi sana. Tena nimefurahi sana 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 kwa sababu nina imani kwamba rais wetu bado yupo pamoja nasi na anatujali na anajua na anathamini umuhimu wa mchango wa habari katika nchi yetu. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa ataendelea kutushika mkono kwa hali yote ili kuweza kutekeleza majukumu yetu.
Naitwa Nyamagori Kitwara, ni afisa habari ofisi ya Waziri Mkuu. Kipekee kabisa nashukuru sana kwa mafunzo haya ya maafisa habari, kikao kazi ambacho tutakuwa nacho kwa siku 5 hapa mkoani Mbeya. Kwa hotuba ambayo ameitoa Mheshimiwa waziri wetu wa habari, kwa kweli imetugusa, imetukumbusha maeneo muhimu ambayo tunatakiwa kama maafisa habari tuwe kwayo, yani tuyaishi. Kwa Kwa maana amezungumzia masuala mengi, lakini kwangu ambayo naelewa ni muhimu sana maafisa habari kuendelea kuwajibika. Ametukumbusha kwamba maafisa habari tunapokuwa katika nafasi zetu za ambazo Mungu ametupa kuwepo katika wizara ama taasisi ama popote pale ambapo upo, ufanye kazi yako, uwajibike, usisubiri mpaka jambo litokee ama wananchi walalamike ama patokee kitu ndipo uzungumze. Kwamba unapopata fursa, umepata ziara, umefanya kazi na waziri, basi yale ambayo unatakiwa kuyatoa kwenye umma tuyatendee haki, tusizikalie habari. Maafisa habari tuziandike, tuzitoe kwa mbinu mbalimbali, iwe ni kwa mambo ya kufanya video, kutoa kwenye graphics designing, namna yote ile channel ambayo ni rahisi, ambayo wewe mwanataaluma ambaye umesomea kwenye habari uitumie namna ile kuweza kutoa ujumbe kwa umma. Kwa maafisa habari tumekumbusha leo vitu vingi, kwangu mimi hii nimeona muhimu. Jingine pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ameweza kutoa salamu zake tukiwa kwenye kikao hiki. Ametukumbusha kwamba maafisa habari tunategemewa, serikali inatutazama, ni chombo, sisi ni mikono ya serikali kuizungumzia wizara zetu, maeneo mbalimbali ambayo tupo. Kwa hiyo sisi kama maafisa habari tunaendelea kuahidi, tutaendelea kutoa ushirikiano kwa umma kwa kufanyia haki ile tasnia, ile taaluma yetu, ili kuweza kuhabarisha umma na umma wa Tanzania kupata habari kuhusu mambo mbalimbali yanayofanyika katika serikali yetu hii.